Rais, sisi tunakukaribisha kwa mlima, lakini ile kitu hatutaki ukikuja kwa mlima, kuja leta maendeleo, hiyo hatupingi. Kuja tumalizie miradi ya barabara ambazo zimekwama, hatupingi. Tumalizie stima ya last milestone, tumalizie barabara ya Mau Mau zote tumalizie rais, sisi hatupingi. Lakini ile kitu tunakukataza rais, ukija hapa Mount Kenya, tafadhali kwa heshima na taadhima rais, usijaribu kuleta siasa za chuki kwa kijana wetu na kwa mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua. My name is Wilson Mwangi Kamau, mwana Gen Z from Molo constituency. Na nataka kusema hivi, kuna hii tour ambayo ni ya rais ambayo ni ya kuzuru Mount Kenya. Jambo la kwanza niseme ni makosa kubwa sana rais alifanya ya kuita magavana wa Mount Kenya kwanza, alafu akawapeleka State House. Rais anafaa kutembea bila kuhonga watu fulani, kwa sababu vile alifanya kuwaita State House, hiyo inaonekana alikuwa amewaita ili awahonge, ili wakuje wajaribu kuharmonize the people from the region, because the president is very sure ya kwamba the people from mountain region wameshatoka kwa serikali na wamekubali kukaa opposition. So Mr. President, sisi tunataka ukuje hapa utembee Mount Kenya, kuja sikiza ground wewe mwenyewe. Wacha kutaka kuanza kuita watu wengine, watu 10 sijui wakuje wakutengenezee ground ndio upate maneno ikiwa mzuri. We are telling you for sure in mountain region maneno si mzuri, maneno si vile unafikiria. Kwa hivyo hii maneno ya kuita watu 13 huko juu muongee haina maana yoyote. It have got no meaning. Jambo lingine niseme, sisi watu wa mountain region na Gen Z kutoka the whole country, sisi hii maneno ya siasa ambayo iko katika nchi hii yetu ya Kenya, sisi tunasikia watu kutoka pande zingine, sehemu zingine za Kenya wanapigia sana makofi hii maneno ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi kwa mara ya kwanza in 2022 nilimpigia Raila Odinga kura kama mtu wa mlima, na Raila hakuweza kuchukua hiyo kiti. Tulimpea 1.1 watu wa mlima na hakuweza kuchukua hiyo kiti ya urais. Kwa hivyo mimi nakashifu hii kitendo ya Mheshimiwa Raila Odinga kwenda kuingia kwa serikali na kushikana na huyu rais, kwa sababu huyu rais hakuna kitu ingine kubwa atapatia bwana Raila Odinga. Raila Odinga has the highest chance of being the next president in 2027. Kwa nini nasema hivyo? Raila hangeingia kwa serikali, alikosea sana, kwa sababu angekuja akae hapa nyuma ya Gachagua, kwa sababu the whole mountain region sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na yule mtu ambaye anatupatia direction sasa hivi ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na jambo lingine ambalo watu hawajui, na niseme hapa waziwazi, Uhuru Kenyatta hakumwambia Raila Odinga aingie kwa serikali. Uhuru Kenyatta alimwambia Raila Odinga akuje ashikane na sisi wana Gen Z tunyoroshe Kenya. Lakini mzee na yeye akachanganya changanywa kidogo akakimbia kwa serikali. Kwa hivyo tunakashifu hiyo maneno ya Raila Odinga kuingia kwa serikali, na hata mtu akiweza oa saa hii na aone huyo mtu ambaye ameoa si mzuri, anaweza akaachana na yeye na atafute mwingine. Kwa hivyo tunamwambia Mheshimiwa Raila Odinga, baba wa yetu, tafadhali wachana na huyu jamaa, atakupaka matope ya kisiasa, atakuharibia jina. Wachana na yeye mapema mapema, toroka, kimbia mbio kuja kwa nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua si mkabila, na angekuwa mkabila hii mambo ingekuwa inaonekana waziwazi. Ile shida tuko nayo na siasa za nchi hii ni moja. Huyu rais, huyu William Ruto, huyu rais ndiye ile shida kubwa ambayo tuko nayo ya Kenya, kwa sababu huyu rais anapenda kutumia ile siasa ya kitu tunaita divide. Divide. Rais anapenda kudivide watu, na mzungu alisema divide them and you will rule them forever. Na hii nchi inaharibiwa na huyu jamaa. Kwa hivyo Rigathi si mkabila, na angekuwa mkabila hangekuwa akizuru maeneo mengine, hangekuwa na mtu kama Kalonzo Musyoka nyuma yake, hangekuwa na mtu kutoka Kisii Fred Matiang'i nyuma yake. Kwa hivyo tunaomba hata baba Asidanganywe, asijichanganye, akuje nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na hapo ndio serikali ya 2027 itapatikana. Hapo ndio serikali ya 2027 itapatikana. Na tuseme maneno ya ukabila, huyu rais awache kuleta na kupiganisha taifa hili kwa maneno ya ukabila. Awache kabisa. Na nchi hii kila mtu ako na uhuru wa kusema kile ambacho anahitaji kusema. Wasishinde wakitishatisha Gachagua wakimuita mkabila. Sisi tuko na tumejitayarisha kusimama kwa niaba ya kuhakikisha nchi hii tumetoa wafisadi wote, tumepeleka nyumbani. Na sisi kama watu wa mlima tunasema irregardless ya vile Gachagua anakaa, kwa sababu watu wengine wanasema ako na meno mrefu, sijui wengine wanasema ako na nini. Sisi hatutaki maneno ya kushinda tukitishiwa mtoto wetu, na sisi tunasimama kidete na Kenya mzima iko nyuma ya Rigathi Gachagua. Na mkitaka kujua hivyo, wacheni apite mahali kama hapa naongelea saa hii, muone watu wote watakuja hapa, kwa sababu hiyo ndio ukweli ambao iko. Kwa hivyo Gachagua aheshimiwe, na Gachagua ni yule tu mtu mkombozi amebaki ambaye amejitayarisha na ambaye anasema hata nyinyi wana Gen Z kujani tukae chini tujue vile tutakomboa hii nchi kutokana na hii janga ambalo tuko nalo la Rais William Ruto. Kwa hivyo tuje nyuma ya Gachagua na maneno yote itakuwa mzuri. Sasa hii maneno ya mlima, Rais, sisi tunakukaribisha kwa mlima, lakini ile kitu hatutaki ukikuja kwa mlima, kuja leta maendeleo, hiyo hatupingi. Kuja tumalizie miradi ya barabara ambazo zimekwama, hatupingi. Tumalizie stima ya last milestone, tumalizie barabara ya Mau Mau zote tumalizie rais, sisi hatupingi. Lakini ile kitu tunakukataza rais, ukija hapa Mount Kenya, tafadhali kwa heshima na taadhima rais, usijaribu kuleta siasa za chuki kwa kijana wetu na kwa mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua. Sisi hatutaki fujo katika eneo letu, sisi ni watu wa amani. Kwa hivyo hatutaki kuona amani ikivurugwa kwa sababu unataka kukuja kuaibisha Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua ndiye alikushikia mpaka ukawa rais wa nchi hii. Hawa watu ambao wanakupigia makofi saa hii, hata huyu baba hakuwa nyuma yako na hangekufanya rais. Huyu baba turnout ya kwake Bondo 2022, voter turnout ya 2022 ilikuwa 62%. Sisi kwetu Nyandarua turnout ilikuwa 96%. Sasa huyu baba hakuna kitu anaweza kuambiria, kwa sababu kwake turnout wakati wa uchaguzi 2022 walitokea huko Bondo, turnout ilikuwa 63%. Ukienda kwetu Nyandarua turnout ilikuwa 96% ambao walitokea kupiga kura. Kwa hivyo hii hesabu yenye baba anajaribu kupiga haiwezekani jameni, haiwezekani. Na baba tafadhali ondokea huyu jamaa mapema mapema, kwa sababu hii maneno haitawezekana. Hii maneno haitawezekana na hii ndoa itavunjika, kwa sababu sisi tunakuita ukuje nyuma tupiganie nchi hii. Na hawa viongozi wakicheza cheza pia, sisi kama Gen Z tumesoma, tumehitimu, tunaweza kuongoza nchi hii. Tunaweza toa presidential candidate, hata sisi tunatosha. Sisi kama Gen Z, we are 30 million in this country. Tunaweza toa presidential candidate hata sisi. Kwa hivyo hawa watu wakileta mchezo, hata wao wote baba, hawa wote tunapeleka nyumbani na tunaweka mwana Gen Z anaendelea kuongoza nchi. Asanti. Kwa hivyo hii nchi, hii maneno ya William Ruto, ukitaka kujua mtu si kiongozi, unachezaje na maisha ya wanadamu? Unachezaje na masomo? Wewe Mheshimiwa Rais ulisoma kupitia HELB. Umekuja saa hii umebadilisha maneno ndio watoto wa hasara wasisome. Mimi nauliza wewe rais, nikiwa hapa Nakuru, huyu Lee Kinyanjui ni mama mboga? Huyu Kabogo ni mama mboga? Rais, hii maneno ya SHA sijui SHO, hii haifanyi. Hii SHA haifanyi, SHA haifanyi. SHA yenyewe ni SHA tu, SHA haifanyi, haifanyi. Kwa hivyo rais, wacha kucheza na maisha ya wananchi, kwa sababu kucheza na health ni kucheza na maisha ya wananchi wote kijumla. Kwa hivyo hii SHA tuondolewe, Haifanyi kazi. Na rais ukiambiwa haifanyi, hata wewe unajua wewe mwenyewe utakiri ya kwamba haifanyi. Wabunge wako wote wakiongozwa na hii yenye inafuataga wewe kila siku, hii Kimani Kemanongo, wote wamesema kwa vinywa vyao wenyewe ya kwamba SHA haifanyi. Kwa hivyo wewe rais, maneno ya SHA tuondolee kwa sababu inatumizia watoto wetu. Jambo lingine, sisi ni Gen Z. Sisi ndio tuko ma universities, sisi ndio tuko colleges, sisi ndio tuko tertiary. Hii maneno ya model ya education, hii maneno rais, wewe ulisoma masomo ya bure. Kwa nini unataka watoto wa maskini hapa Kenya waumie? Tubadilishie hii model. Tunataka masomo irudi vile ilivyokuwa kitambo. Na mkitaka kujua mtu si kiongozi na ni mfisadi na haelewi kuongoza nchi, mtu ukisikia amecheza na sekta ya elimu na ameguza healthcare, huyo mtu si kiongozi. Kwa sababu hizo ndio zile vitu zinafanya nchi ijulikane inasonga mbele. Sasa watoto wengi wako manyumbani, wamekaa tu nyumbani, hawaendi shule, school fees imekosekana. Wanafunzi wengi huko comrade hawapatikani, hawaattend classes kwa sababu hii maneno ni ngumu. Tukikuja hii maneno ingine ya CBC, hii maneno ya CBC rais, ieleweki. Hii tunaona ni kama children feeding cows, children becoming cows. Mheshimiwa Rais, ni nini hizi unatuletea? Ati unatuambia maneno ya housing. Surely Mheshimiwa Rais, hii housing yako, hii housing rais, mimi nauliza, ni lini utawahi maliza kujengea Wakenya wote nyumba? Ni lini? Utamaliza lini kujengea Wakenya wote nyumba? Na hii maneno ya housing rais pia inakuangusha sana, ujue leo. Ujue leo hii maneno inakuangusha sana. Kwa sababu mimi nashindwa. Wanafunzi wanakaa nje wakienda shule. Classes za grade 9 hakuna. Wanaenda shule wanakaa nje. Lakini wewe unakuja unatuambia unataka kujenga housing. Unaipea 400 billion moja. Kwani huwezi simamisha affordable moja utengenezee hawa watoto madarasa wa grade 9? Usimamishe affordable moja. Rais, tulikuchagua ufanyie Kenya kazi. Lakini Kenya hii unaiongoza kama ni kwako, kama ni kwako nyumbani vile unatawala bibi yako. Hiyo ndio maneno ambayo tunaona ukifanya, kwa sababu unafanya maneno ambayo Mkenya hakukutuma ukafanye. Kwa hivyo rais, tafadhali tunakuomba tu usikie na usijifanye husikii. Na wale watu ambao advisors wa rais, tafadhali ambieni rais ukweli, kwa sababu ukweli hata kama inauma itabaki kuwa ukweli. Asante.